Mkoani Mwanza ambapo tunaelezwa kwamba baadhi ya kina mama katika wilaya ya Misungwi wamesema wanashindwa kuwapeleka watoto wao kliniki kupimwa na kupatiwa huduma za chanjo kutokana na umaskini wa kipato. Hata hivyo, baadhi yao wameanza kuwezeshwa na serikali kupitia mpango wa kunusuru kaya maskini unaotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kuwapeleka watoto wao kliniki baada ya kupata fedha za kuwanunulia watoto wao nguo. Tupate taarifa zaidi.
Kaya maskini unaotekelezwa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF umesaidia kuongeza mahudhurio ya watoto na wanawake wajawazito kwenye kliniki. Hali hiyo imeshuhudiwa kwenye vituo mbalimbali vya tiba wilayani Misungwi mkoani Mwanza, ikiwemo kwenye zahanati ya Mwanangwa iliyoko kata ya Mabuki.
TASAF kwa sababu imenipa msaada. Nilikuwa ni mtu wa shida, sasa hivi nimekuwa na mimi mtu wa kuongea na wanawake wenzangu. Sasa hivi watoto wangu naleta kliniki, wengine wanaenda shule.
Zamani ilikuwa hali mbaya, tulikuwa kwenye tope tumezama. TASAF imetushika mkono tukatoka kwenye tope.
Muuguzi wa zahanati ya Mwanangwa Betha Sebastian pamoja na mganga mfawidhi wa zahanati hiyo Bartholomeo John wamethibitisha kuwepo kwa ongezeko la mahudhurio ya wanawake na watoto kwenye kliniki.
Tulikuwa tunawakosa watoto wengi sana, lakini sasa hivi baada ya huu msisitizo kwamba mwenye kwenda kliniki aende, mwenye kwenda shule aende, kwa hiyo watoto kama hao tunawapata sana, na wamama wameshajua kwamba nikiwa mjamzito fungu langu kidogo linaongezeka, napata lishe pamoja na mahitaji mengine. Kwa hiyo wanakuja na unakuta wanakuja kwa muda mwafaka.
Idadi ya kina mama wanaokuja kliniki wajawazito ilikuwa iko chini kwa asilimia 40, lakini sasa imeongezeka na kufikia asilimia 70.
Moja ya sababu inayochangia mahudhurio duni ya watoto kwenye kliniki ni ukosefu wa nguo, ambapo baada ya changamoto hiyo kupatiwa ufumbuzi, mahudhurio ya watoto katika kituo cha afya cha Misasi wilayani Misungwi yameongezeka.
Na sisi tunaogopa tu mtoto kwa sababu kumbeba kumleta hospitali hana nguo.
Wenzi unaona watoto yani wanang'aa na nguo yani wewe aibu, hata mtoto hana hata ndala. Sasa mara nyingine sasa unaona aibu kumleta kliniki.
Uongozi wa kituo cha afya cha Misasi ni shuhuda wa ongezeko hilo.
Kwa upande wa mama wajawazito wanaokuja kliniki pamoja na waume zao, asilimia iko juu tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sasa imefikia asilimia 70.
Unakuta kwamba wanatoa chanjo mpaka kwa watoto 115. Kwa hiyo unakuta kwamba mwamko umeongezeka katika jamii.
Akizungumzia mafanikio hayo, mratibu wa TASAF wilayani Misungwi Revocatus Bulaya amewaasa walengwa kutumia fedha zinazotolewa na TASAF kwa malengo yaliyokusudiwa.
Huu mpango ni mpango tu ambao ni wa muda wa miaka 3. Hivyo basi wanachotakiwa kuhakikisha kabisa kwamba hizi fedha wanazozipata za ruzuku wazitumie vizuri, waweze kuzizalisha, vile vile ziweze kuwaendeleza, ili kwa maana kwamba lengo ni kumkomboa huyu mwananchi au huyu mlengwa kama maskini.
Amekusibutunga, TBC, Misungwi, Mwanza.